Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mpenzi mtazamaji, na kusalimu kupitia jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Ni wakati mwingine tena mzuri, Mungu ametupa neema siku ya Jumatatu na tunaendelea na vipindi vyetu vya online. Na siku ya leo tumepata neema tena ya kuwa na muda mfupi sana wa kuweza kujifunza neno la Mungu kwa pamoja. Na nikukaribishe sasa uchukue notebook, uchukue simu yako, Biblia yako pamoja, tayari kabisa kwa ajili ya kuweza kujifunza somo zuri la leo. Na kabla ya yote, nitamani tumuombe Mungu halafu tuweze kuendelea na kipindi chetu siku ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya wakati huu, nakushukuru kwa ajili ya ndugu mtazamaji na msikilizaji wa kipindi hiki cha neno lako, masomo ya Biblia haya ambayo kwa Roho wako Mtakatifu Mungu unakwenda kutufundisha ili tuweze kufahamu na kukua zaidi katika imani, lakini tukikupenda wewe zaidi na ukabaki kuwa na heshima na utukufu na maisha yetu yakabaki kukucha wewe siku zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamuomba Roho wako Mtakatifu sasa aseme na maisha yetu, atusaidie, atufundishe, tukaelewe. Naomba haya kwa jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, moja kwa moja nataka nikupe utangulizi wa somo ambalo tunalianza sasa, ama mfululizo wa somo ambalo tutalianza sasa. Wote tunafahamu ni nini kinaendelea katika dunia ya sasa. Pengine nisingependa sana kuzungumza hayo, lakini tunaelewa ni nini kinaendelea katika taifa letu la Tanzania. Kuna mambo ya msingi ya kufahamu, na kitu kimoja ambacho nimekipa kipaumbele katika ujumbe huu ama somo la ujumbe huu, tumelipa kichwa cha somo linalosema kupambanua nyakati, kupambanua nyakati, kupambanua nyakati. Kwa nini kupambanua nyakati? Kwa sababu tupo kwenye nyakati, tupo kwenye nyakati, tumetoka kwenye nyakati na tunaenda kwenye nyakati. Sasa ni muhimu sana kuelewa ni wakati gani uliopo na kwa nini upo huo wakati na ilikuwaje ukaingia kwenye huo wakati. Ili kama hutaelewa wakati uliopo, ni ngumu pia kufahamu utafanya nini katika mazingira fulani. Sasa nataka tuende moja kwa moja kwenye neno ambalo litakuwa ni la msingi sana kwenye somo letu hili, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya kwanza mstari wa Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 32. Nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema, na wana wa Isakari watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua yawapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Ni neno fupi lakini neno la msingi sana ambalo litatupeleka kwenye somo letu zima. Ndugu mtazamaji, mtumishi wa Mungu, kufahamu ama kupambanua nyakati ni jambo la muhimu sana kuliko kitu kingine chochote. Ukiwa na sifa nzuri ya jambo lolote jema, lakini likafanywa nje ya wakati sahihi, jambo hilo litatokea kuwa lisilo na maana tena. Kwa kuna vitu tunaweza tukaona kwetu vilikuwa na maana, lakini kwa sababu hatukupambanua ni aina gani ya wakati, basi hivi vitu japokuwa tulivifanya vilileta matokeo hasi, kukawa na negative impact, kwa sababu hakukuwa na maana ya tulichokifanya, kwa sababu hatukujua majira ama nyakati tuliopo. Na nikwambie, usipojua majira ama nyakati, ni ngumu sana kuelewa ni kitu gani utakifanya kwa wakati uliopo. Na kama ni wakati tunapitia ni mgumu, liwe ni kanisa awe ni mtu mmoja binafsi, basi ni wakati wa sisi kutambua tupo katika wakati gani. Je, Mungu kama kanisa, Mungu anafanya nini kwenye kanisa lake sasa hivi?
Kama taifa, Mungu anafanya nini kwenye taifa? Tukikosa information ya nini Mungu anafanya kwenye kanisa kwa wakati kama huu, nini Mungu anafanya kwenye kanisa kwa wakati kama huu, lakini ni nini Mungu anafanya kwa mtu mmoja mmoja kwa wakati kama huu, tutakosea na mwisho wa siku tutajikuta tuko outdated, tuko nje ya wakati. Wakati tulitakiwa tufanye hatutafanya, lakini wakati ambapo sasa ndio tunatakiwa tufanye kitu kingine, sisi tutajikuta ndio tunaenda kufanya yale ya zamani. Sasa kumbe tutakuwa tunapishana na wakati. Lakini tunasoma katika Biblia, kitabu nilichosoma Mambo ya Nyakati wa Kwanza, sura ya 12 na mstari wa 32. Neno la Mungu linazungumza kwa habari ya wana wa Isakari. Biblia inasema ni watu wenye akili za kujua nyakati. Walikuwa ni watu wenye akili za kujua nyakati. Ngoja nikwambie, hakuna wakati unaoweza kufafanua maisha yako. Hii naomba niliweke makini. Hakuna wakati unaoweza kufafanua maisha yako, lakini uko wewe unayetakiwa kujua wakati, halafu huo wakati upewe maelekezo na wewe ni kitu gani kinatakiwa kifanywe ndani ya huo wakati. Manake kila wakati umebeba vitu, kila wakati umebeba mambo. Kuna mambo sio lazima yafanyike kwenye wakati huo, japokuwa wakati huo unaonyesha hayo mambo. Sasa mwenye tafsiri ya nini kifanyike ama nini kisifanyike katika wakati huo sio wakati, ni mtu anayejua nyakati. Na ndio maana hawa wenzetu walikuwa ni watu wenye akili sana. Walijua nyakati, halafu wakajua ni kitu gani kinapasa kutendwa kwenye wakati kama huu. Ina maana matokeo ya kitu chochote kwenye maisha yako, iwe ni huduma, matokeo ya huduma, matokeo ya biashara, iwe ni matokeo ya elimu, iwe ni matokeo ya kitu chochote cha kimaisha, kwenye ndoa pia, ni muhimu kujua ni wakati gani umebebwa kwenye hiyo hali unayoipitia. Manake usipojua aina ya wakati, ni ngumu kujua kitu gani utakifanya. Nikwambie, vyote viko kwenye uwezo wako wa kufanya, lakini sio vyote utavifanya kwa sababu wakati utakulimit kujua kwamba hichi ninachotakiwa kukifanya ni cha wakati fulani. Kwa mfano, hauwezi ukalima wakati wa kiangazi, tutakushangaa. Uwezo unao wa kulima, nguvu za kulima unazo, mbegu pia yumkini ndio umetoka kuvuna pengine unayo, sawa. Inawezekana vigezo na masharti vya wewe kuitwa mkulima vyote vipo, lakini tutakushangaa tu kwamba huu wakati unaotaka wewe uende kulima hauendani na kile ambacho wakati unataka. Manake kama ungekuwa una definition ya wakati, wakati usingekupelekesha. Sasa kuna vitu ambavyo kwa sababu tumekosa tafsiri yake, basi vinatupelekesha kwenye maisha yetu ya kawaida. Mungu atusaidie kwa Roho wake Mtakatifu ili tuweze kuelewa hizi nyakati. Lakini nataka niseme sasa, huu ni wakati gani? Sisi wa Tanzania, kanisa la Bwana Afrika, Tanzania, duniani kote, huu ni wakati wa nini? Kanisa la Bwana ni wakati wa nini? Jibu ni moja tu ambalo ndio nataka tujifunze. Huu ni wakati wa kujipambanua. Huu ni wakati wa kujipambanua, kujiredefine, kujifafanua upya. Huu ni wakati wa kujipambanua. Sasa kuna namna mbili tu ambazo unaweza ukaruhusu zikakupambanua. Ama wewe ujipambanue mwenyewe au mazingira ya kupambanue. Wako watu wanapambanuliwa kwa sababu ya nini? Ya mazingira. Yani the environment defines them. Akiingia kwenye mazingira fulani, yale mazingira ndio yanambadilisha. Lakini tutataka tujue kwa nini ni wakati wa kujipambanua. Ina maana sasa hivi kila mtu mmoja mmoja ni wakati wake wa kujipambanua, wa kujielewa na kujielewesha, ili ueleweke na ufanye yanayotakiwa kwa wakati kama huu. Kwa mfano, Tanzania sasa hivi kila mmoja anaongelea Tanzania, Tanzania iwe kwa mazuri iwe kwa mabaya, kila mmoja anaongelea Tanzania. Sasa Tanzania tusipokuwa na hekima hatutajipambanua. Na sasa kuna madhara kama tutasubiria watu watupambanue sisi badala ya sisi kujipambanua wenyewe. Sasa ngoja tuangalie, kuna mambo yanatokea pale ambapo wewe mwenyewe huwezi kujipambanua wewe mwenyewe, ila ukaruhusu mazingira na watu wakakupambanua. Ndugu mtazamaji, nakusihi kwa jina la Bwana wa majeshi, kamwe usiruhusu mazingira na vitu na watu wakufafanue wewe au wakupambanue wewe. Unapopambaniwa au unapopambanuliwa na mazingira, when the environment gives the definition of who you are, pale mazingira yanapotoa tafsiri wewe ni nani, kuna vitu utavikosa kwa sababu mazingira hayakuumbiwa kukufafanuliwa wewe. Mungu anapomuumba Adamu, Adamu ndio anaambiwa awe mtawala. Unapoitwa mtawala, maana yake ni nini? Maana yake una definition ya kile unachokitawala. Huwezi ukatuambia wewe unamiliki ng'ombe, una ng'ombe zako unamiliki pale, halafu haujui hata kufuga ng'ombe. Haiwezekani. Maana yake una definition. Ng'ombe wako akiumwa, you have the definition, you have the right answer. Una jibu sahihi linaloendana na tatizo alilonalo. Kwa nini? Ni unachomiliki, unachokitawala, una nguvu juu yake. Mungu anapompa Adamu swala zima la kutawala, si mazingira yamfafanulie. Adamu alikuwa kwenye mazingira ambapo ni yeye ndio alitakiwa afanye nini? Afafanulie mazingira jambo. Sasa ngoja nikuonyeshe madhara ya kufafanuliwa na watu na vitu. Kwanza, unaishi maisha ya watu na vitu badala ya kuishi maisha yako mwenyewe. Watu wengi wamefungwa hapa. Unaishi maisha ya watu. Umeona watu kwenye mtandao, umeona watu kwenye TV, umeona watu wamesema hivi, umeona watu wamekuja wamekusifia, wamesema wewe tunavyokuona wewe, wewe unaweza sana kucheza mpira. Basi ukafikiria wewe hiyo ndio definition yako. Watu wamefafanua jambo juu ya maisha yako. Inawezekana wamepatia, inawezekana wamekosea, lakini wewe hauna nafasi ya kuishi kile watu wanasema, kwa sababu inawezekana ukawa unaishi watu badala ya kujiishi wewe mwenyewe. Lakini kitu cha pili, unakuwa mtumwa wa watu na vitu. Kuna watu vitu ndio vina define. Ukitaka kujua amani ya mtu, anakuambia mwanangu, mimi kama sina hela mimi sina amani. Kwa hiyo kumbe amani yako wewe inakuja kwa sababu ya pesa, kwamba pesa ndio itadefine kwamba una amani au hauna amani. Mwingine anasema nisipokuwa na gari, nisipokuwa na mali, nisipokuwa na marafiki wa aina fulani, nisipokuwa na a certain connection siwezi. Kumbe kuna vitu, kuna mazingira ndio yanakuletea wewe tafsiri ya wewe ni nani. Utakuwa mtumwa, na ndio maana mpaka leo huwezi kupumzika kutafuta hela. Kwa sababu gani? Mara zote unataka pesa ikupe tafsiri. Kuna mtu akikosa pesa anakuwa ni mgonjwa kuliko mgonjwa wa malaria, kwa sababu pesa ndio inampa nini? Tafsiri. Kumbe wewe ulitakiwa kuitafsiri pesa. You had to understand, to define, to give the definition kwamba hela wewe leo utatumika 2000, kesho hamna hela, kesho nimetulia, sitaki pressure kichwani. Kwa nini? You have the authority kwenye vile vitu, lakini usipokuwa na mamlaka, manake vile vitu ndio vinakuwa na mamlaka juu yako. Lakini jambo lingine, unakosa mwelekeo. Kuna watu hawaelewi mpaka leo. Mwingine anafika mpaka miaka 50 hajui ni kitu gani afanye kwenye maisha yake. Sasa huku makanisani wanakuambia, nahisi wewe utakuwa mchungaji. Eti naonekana. Ukaanza, hapana. Akienda Mbeya wanamwambia nahisi wewe utakuwa mwinjilisti. Sasa eti hiyo sauti yako hiyo sauti yako wewe utakuwa mwinjilisti tu. Akienda kule wanamwambia wewe utakuwa mtume na nabii. Mwisho wa siku hajui anakuwa nani. Kwa hiyo kuna watu, kuna Wakristo wamekuwa ni mafreelancer. Yaani Ni spiritual butterflies, ni vipepeo wa kiroho, wanazunguka hapa, wanaenda pale, wanakwenda kule, wanakwenda kwa mchungaji yule, wanaenda kwa nabii yule, kwa mtume yule. Hawaelewi, kwa sababu ni watu ndio wanawafafanua wao, ni vitu ndio vinawafafanua wao. Watakwambia, utaenda mahali utaambiwa babu zako na babu zako walikushika sijui laana za ukoo na nini, na unasema oho. Kwa hiyo wewe laana ndio zinakufafanulia wewe maisha yako. Kwa hiyo unakuwa mtumwa, unakosa mwelekeo. Watu wengi, vijana wengi wamekosa mwelekeo, hawajui wafanye nini. Baba anakwambia nataka usome udaktari, mama anakwambia mwanangu usije ukahangaika, somea mambo ya unesi. Unaona? Haya, anakuja tena anasema huyu anasema utasomea kitu fulani, na huyu anasema hivi. Mwisho wa siku watoto wamechanganyikiwa, hawajui waende mbele, warudi nyuma, wakae katikati, watulie. Na point ya mwisho, unapokuwa mazingira yanakufafanua wewe ulivyo, kila unachokifanya hakifanikiwi, maana unaishi maisha ya wengine na sio ya kwako. Dakika moja mbili za kujifanyia tathmini. Je, ni nani aliyefafanua maisha yako? Ni vitu vinafafanua maisha yako? Huu ni wakati wa kujipambanua. Haleluya! Huu ni wakati wa kujipambanua. Mungu akupe hekima ya kujipambanua katika jina la Yesu Kristo. Naomba twende kwenye mapumziko machache, halafu tutarudi tuje tuendelee na somo letu siku ya leo. Mungu akubariki sana. Naomba tuendelee tena, ndugu mtazamaji, kwenye kipengele chetu, kwenye somo letu hili tunalojifunza kupambanua, kujipambanua, kujipambanua. Nimesema huu ni wakati wa kujipambanua. Sasa ngoja nikwambie, kuna wakati wa kufafanuliwa na watu pamoja na mazingira. Na kinachotokea, ndugu mtazamaji, watu hudhani kuwa wanakufahamu wewe kuliko hata unavyojifahamu. Yaani kuna mtu anakuelewa wewe kuliko hata wewe mwenyewe unavyojielewa. Inawezekana ni kweli, lakini inawezekana pia isiwe kweli. Lakini haiwezekani watu wakufahamu wewe vizuri kuliko unavyojifahamu wewe mwenyewe. Bado kuna shida. Na sasa muda huu ni muda wa watu kuelezea yale wanayoyajua kuhusu wewe, na watakufafanulia hali yako ya uchumi. Yaani kuna muda watu wanafafanua hali yako ya uchumi. Yule maisha yake yule uchumi wake, yule jamaa alifeli mahali fulani. Yaani kuna watu wanafafanua hali yako ya kiafya. Hawaelewi kwa nini unapitia kwenye hilo janga la uchumi. Hawaelewi kwa nini unapitia kwenye hiyo changamoto ya afya ulionayo sasa hivi. Hawaelewi. Lakini kuna wengine pia wanajadili elimu yako. Wanasema mimi tunamshangaa kwa nini hakusomea uinjinia huyu? Kwa nini hakusomea wanasheria? Angepata kazi mara moja. Kasomea sijui kitu gani? Atafaulu kweli huyu? Ataenda kweli huyu? Ni kwa sababu hawajui destiny, hawajui hatima iliyoko. Ngoja nikwambie, hawa wote wanajaribu kuguess, wanajaribu kubahatisha, kufikiria kwamba wanakufahamu. Leo nataka nikwambie, hata kama watazungumza juu ya huduma yako, kuna mwingine anakuja anazungumza habari ya huduma yako kana kwamba anaijua, kana kwamba yeye ndo kakuita. Yaani kuna mwingine atakuja atakushauri. Ni vizuri kushauriwa, na mimi napenda watu wanaoshauriwa. Ni vizuri kujifunza kutoka kwa watu. Lakini kuna mwingine anataka sasa ufuate ushauri wake wote. Kwa nini? Kwa sababu anaamini yeye ndo anakujua wewe vizuri kuliko hata unavyojifahamu wewe vizuri. Lakini kuna mwingine swala la imani yako. Sasa kwenye mambo ya imani watu wanachangamotishwa. Unapofika wakati wewe unachokiona sio yule anachokiona. Na ndio maana mara nyingine mambo ambayo sisi tunamwamini Mungu kwayo huwa inaonekana kama ni upumbavu kwa wengine. Kama Biblia inavyosema, neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, ni upumbavu kabisa, lakini kwetu sisi tunaokolewa nalo, ni nguvu. Haleluya. Kuna watu hawawezi kuelewa nini unaona, kwa sababu picha ya ndani Hawana. Wao wana muonekano wa nje, wana the appearance, they don't understand about the reality. Kuna uhalisia wa ndani hawana. So they will try to give you the definition. Anasema tunavyokuona mtumishi, ukifunga miezi mitatu ijayo mambo yako yatanyoka. It's well and good kufunga na kuomba, lakini kama unachokifungia na kuomba ni kile walichokwambia wale, hakitozaa matunda. Wako watu watakufafanulia juu ya misimamo. Kuna wengine mpaka sasa hawana misimamo ya maisha, kwa sababu misimamo yao ya maisha imefafanuliwa na watu wengine. Yaani hata kujisimamia hawezi. Ataambia wewe ulitakiwa ufanye hivi, wewe ulitakiwa ufanye hivi. Hawezi kujisimamia, hana msimamo personal wa maisha. Lakini ndoa yako pia ndio migogoro hii, kwa sababu ndoa yako, hata wanaofafanua ndoa yako sio wewe na mkeo, wako wengine huko nje ndio wanaofafanua, ndio wanaijua ndoa yenu kuliko hata nyinyi wenyewe mnavyojua. Yaani kuna saa nyingine ukiomba nafasi audience ya kule nje ikufafanulie, ikueleze, hebu jamani nielezeni kwa habari ya ndoa yangu, utashangaa kuna vitu ambavyo hata wewe mwenyewe ulikuwa uvijui viko kwenye ndoa yako. Yaani wanakujua vizuri kuliko unavyojielewa mwenyewe. Biblia inasema wana wa Isakari walikuwa ni watu wenye akili sana. One element ya kuonesha kwamba una akili sana sio kufaulu darasani, pale unapotambua nyakati ulizopo. Hii ni akili kubwa sana, kwa sababu unaweza ukafaulu lakini usijue nini cha kufanya. Ndio wako wengi mtaani wamemaliza degree, masters, sijui nini nini, wamesoma wamesoma wakasoma, lakini kwa sababu hawakuelewa neno nyakati, hawakuweza kujipambanua ndani ya wakati, hawakuweza kutoa taarifa sahihi, kutoa definition sahihi, wao ni kina nani ndani ya ule wakati. Wamebaki mpaka leo wanalalamika maisha ni magumu, wanalalamika, wanalia. Ni nini? Kujipambanua. Sasa mpaka serikali inatafuta namna ya kuwapambanua kwamba jamani, sasa tutafute na elimu nyingine ya kujitegemea. Hawa watu wangefundishwa nyakati tulizopo, hawa watu wangejua tunaenda wapi, dunia inaelekea wapi, wangejua pamoja na akili nyingi tulizonazo, lazima tujitafute, tupambanue, tujieleweshe sisi ni akina nani katika majira ya nyakati kama hizi. Haleluya! Lakini wako wengine pia kazi zao zimefafanuliwa na watu. Kwa hiyo unakuta mtu anafanya kazi sio passion, sio mzigo wa ndani. Yaani kuna wakati ule sio kwamba ni mzigo wa ndani, no, ni mtu tu anafanya kwa sababu anajisikia kufanya. Yaani it's not what you love. Na sasa kama ukipendi utakifanyaje kwa ubora? Hujajipambanua, hujajielewa, manake unakinzana na wakati. Mungu atusaidie sana. Lakini fahamu ya kwamba katika kufafanuliwa kwako, Mungu wa ajabu sana, wapo watakao kuonea huruma kwa sababu ya tafsiri walionayo kuhusu wewe kwa wakati ule uliopo. Inawezekana unapitia kwenye changamoto. Jamani, ukipita kwenye changamoto unatia huruma, ni kweli, lakini ile huruma watu wanayokuonea, mimi nikwambie, sio kwamba wanakuonea huruma kwa sababu wameelewa kwamba kweli unatia huruma. Yaani wanakuonea huruma kwa sababu ya tafsiri walionayo. Jamani, jamani, yaani kuna tafsiri wanayo kichwani ambayo wala sio wewe. Laiti wangejua tafsiri ya Mungu kwa nini umepita kwenye hiyo changamoto, wangebaki kumtukuza Mungu. Unakumbuka walikuwepo wanawake bwana, wanamlilia Yesu. Yesu anajua anachokwenda kukifanya, Mungu anajua alichomtuma Yesu kukifanya. Wanadhani kwamba Mungu yeye hana huruma kuliko wao. Wanalia, wanamlilia Bwana wao. Akawaambia, enyi wanawake, jililieni nyinyi na watoto wenu na nafsi zenu. Jamani, nyinyi mjililie nyinyi, kwa sababu ninyi hamjui mimi ninakwenda kuaccomplish kitu gani. Kuna mazingira ya kuteseka, kuna mazingira magumu.
Watu watakuonea huruma, usichukuliwe na huruma zao. Usema kweli kuna watu wanatia huruma, yaani anataka akiamka asubuhi umuonee huruma, mchana umuonee huruma, jioni nao umuonee huruma. Baada umeamkaje? Yaani mimi bwana najisikia kichomi cha mbali. Yaani kila saa lazima aeleze kitu angalau kitatia huruma. Anaamini kwenye huruma yake, kule kutia kwake huruma kuna kitu atakiingiza, kuna kitu atafaidika nacho. Hapana, hujajitambua. Inawezekana unakopitia hapo ni pagumu, lakini kuna sababu nyuma ya hicho unachokipitia. Light wangelijua sababu Mungu anayoiachilia juu ya hicho unachokipitia, wangebaki kusema hatukuonee huruma wewe, hatukuonee huruma, kumbe mwenzetu ni wa tofauti, kumbe wewe uko juu yetu, kumbe wewe umetuzidi maarifa. Lakini wapo watakao tamani kusapoti kazi yako au chochote unachokifanya kulingana na tafsiri yao. Ndugu yangu, sio kila sapoti unayoipata inamaanisha kujenga au ndio maana ya wewe ulivyo. Mwingine anakuja hapa, mimi naonaga watu, mwingine anakuja anasema mimi na kawimbo kangu hapa. We bwana unaweza ukatoa singo wewe unaweza ukatoa singo. Kwa kweli sauti ni mazoezi tu mawili matatu hapa nikipiga singo inatoka. Basi nakusupport hiyo singo. Alafu anasapotiwa hiyo singo, akishaimba hiyo singo haji kuinuka tena. Hatutajua yuko wapi, hatujui anaendeleaje, hatujui yukoje, kwa sababu kasingo kale kalikuja tu wakati. Ngoja nikwambie, sio kila kwa sababu unajua kuimba basi uende studio ukarekodi. Saa nyingine studio sio kwa ajili ya kila mtu anaenda. Wapo wenye wito wao wa kwenda studio kurekodi. Wewe sio lazima ukarekodi. Saa nyingine Mungu amekupa sauti tu, uwe unaimbisha mapambio ibadani, kanisani, na inatosha. Sasa watu wamekupa tafsiri, wanasupport. Kwa hiyo unafikiria the more wanavyokusupport, unafikiria wanasupport jambo lako, kumbe wanasupport mambo yao wanayoyajua. Sikiliza, mtu anapokusupport anasupport definition ama aliyokupa juu yako wewe au wewe uliompa. Na ndio maana hatuwezi kukuchangia mpaka utuambie una maono ya kufanya nini. Hey, wengine watasema mimi na maono ya kujenga sijui nini, ya kufanya hiki. Sasa tukisikia ndio nasema kweli tusupport. Tusiposikia tukija tu na hela zetu tunakusupport, tujue tuna support ya kwetu. Tunaambia wewe ninavyokuona bwana, ukifanya 1 2 3 sio utakuwa mbali sana. Eti bwana nakusupport mtaji wa 500,000. Alafu unaenda kuula wote kwa sababu wazo nililokupa ni mimi na mwenye idea ya hicho kinachoenda kufanyika ni mimi. Sasa wewe utaenda kunufaika na kipi na utaenda kupata kipi? Mungu atusaidie. Kwa hiyo kuna watu katika nyakati kama hizo za wewe kupambanuliwa na mazingira, wanakuja wanatia huruma, utatia huruma, lakini vile vile wengine watataka kukusupport. Sasa kwa sababu wanasupport haimaanishi kwamba wanasupport kitu sahihi. Lakini wapo watu watakaodharau hata hiyo hali ulionayo kutokana na tafsiri yao juu yako. Yaani wanadamu tuko aina nyingi. Inawezekana wakawa sawa au sio sawa. Nikisha kutafsiri mimi ambavyo sivyo ulivyo, kuna wengine wanadharau. Sasa ndo saa ile umeanzisha kagenge kako, umeanzisha kitu chako, watu wanasema huyu utafika kweli, huyu atafika mbele kweli huyu, kwa sababu hawaoni kama wewe unavyoona, wanakuja na option zao. Alafu wengine watasema hamna kitu pale, yaani kikifika mwakani ni neema ya Mungu, lakini wanashangaa mpaka sasa unaendelea. Kwa nini? Kwa sababu sio wao wenye tafsiri ya wewe ni nani, lakini ni wewe ambao unatakiwa utoe tafsiri ya wewe ni nani kwenye maisha ya watu wengine. Wapo watakao kuwa hawaelewi chochote kukuhusu wewe na hawana muda wa kukufuatilia na watakuangalia tu. Yaani kuna mtu unajieleza toka asubuhi mpaka jioni anakuangalia. Walokole watasema tunakuombea, ndio imetoka hiyo. Yaani hawana time na wewe kwa sababu sasa kama unawachosha hivi unawakera, jamaa unaongea mambo mengi, it's none of their concern. Lakini wapo watakaoona kwamba wewe si wa kawaida na kwamba ni swala la muda. Yaani Mungu amewekaga watu wengine wanajua kabisa huyu sio mtu wa kawaida. Haleluya. Sasa hakuna mtu yeyote mwenye tafsiri ya wewe ni nani. Mchungaji wako hawezi kukutafsiri wewe, hawezi kukuelezea vizuri wewe ni nani. Nabii, mtume, askofu, shehe hawezi kuelezea wewe ni nani.
Wote watakuwa wanazunguka, wanakuzunguka. Mwenye tafsiri halisi ya wewe ni nani ni wewe, kwa sababu tafsiri yenyewe ya wewe ni nani haitoki kwako wewe, inatoka kwa yule aliyekuumba. Biblia inasema Mungu akasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu akatawale. Huyu Mungu aliyekupa sura na mfano wake anajua tafsiri sahihi. Hawa wengine wote hawawezi kukuelezea vile ambavyo Mungu angekuelezea. Ndugu yangu, tuko katika majira yanahitaji akili nyingi sana, la sivyo utakuwa wewe ni mtaji. Utaenda utatoa pesa kwa nabii, utaenda utatoa pesa kwa mchungaji ili akutafsirie wewe ni nani. Kumbe wewe hauwezi kutafsiriwa na nabii. Mungu ndiye anaweza kukutafsiri wewe ni nani. Tuko katika majira yanahitaji akili nyingi sana, na akili nyingi sana ni kujipambanua, kujua mimi ninaenda kulia, ninaenda kushoto. Kama wewe ni mcha Mungu, ni wakati wako wa kujipambanua. Unaenda kulia, unaenda kushoto. Utamwabudu Mungu katika roho na kweli, au utabaki kumwabudu Mungu katika maigizo, kwa sababu ya season iliyopo. Mungu atupe neema. Wakati mwingine katika kipindi chetu tena siku ya Alhamis tutakuwa na muda tena wa kuelezea kama kanisa tuko katika wakati gani na Mungu anafanya kitu gani. Alafu tutaenda kuangalia kipengele cha pili. Tulikuwa tunasoma kipengele cha kwanza, jinsi watu wanaweza kukufafanua, jinsi mazingira yanavyoweza kukufafanua. Lakini sasa tutaenda kuangalia kipengele cha pili, vile ambavyo wewe unaweza kufafanua vile ulivyo kwenye mazingira, wewe unavyoweza kufafanua vile ulivyo kwa watu, vile ambavyo unaweza ukajifafanulia kwenye vitu, na vile ambavyo Mungu anaweza akakufafanua na watu wakajua hakika ni Mungu anayeishi na sio wewe tena. Mungu akubariki sana kwa kuwa nasi siku hii ya leo. Naomba niombe katika kumshukuru Mungu kwa ajili ya somo la siku hii ya leo. Baba, asante kwa sababu unatupa maarifa tuweze kujua. Asante kwa sababu ya utangulizi huu mfupi ambao Mungu umetupatia. Ninaamini unakwenda kutusogeza hatua nyingine. Mbariki mtazamaji, mbariki msikilizaji wangu. Mungu, naomba ukaachilie mafuta yako, ukaachilie neema yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huu ni wakati Bwana, fungua masikio yetu ya ndani na macho yetu ya rohoni, tukaweze kuona na kujua ni wakati gani ambao umetupatia. Naomba haya yote kupitia jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Amen.
Come on, let's give God a praise tonight. Hallelujah. He's worthy. He's worthy.